Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nasisitiza kwamba ikiwa bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha una subscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zangu ambazo nazitoa. Inshallah leo nitakusomesha somo hili la mtu akitaka kumuona mbaya wake katika usingizi. Ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akuoneshe mbaya wako kwenye usingizi, umjue mbaya wako ni yupi, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu, "Shekhe, mimi nataka nimuone mbaya wangu katika usingizi." Sasa inshallah, nenda kafanye hivi nitakavyokuelekeza, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuonesha mbaya wako nani katika usingizi. Inshallah, ukipata klipu hii basi share kwa wenzako ili na wao wapate faida, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu kwa kusambaza linki hii kwa watu wengine inshallah. Kwa mtu yoyote akitaka kumwona mbaya wake katika usingizi, basi afanye hivi kama kitabu kinavyosema. Tayib. Anasema, man arada an yuriyahu Allahu ta'ala fi manamihi, mtu atakayetaka aoneshwe na Allah subhanahu wa ta'ala katika usingizi wake, ma yuridu, chochote anachokitaka, ikiwa ni mtu mbaya au jambo lolote, ukitaka uoneshwe katika usingizi, anasema falyusalli sita rakaatin, utaswali rakaa sita hizi. Sawa. Ukitaka uoneshwe chochote katika usingizi, lakini kikubwa, ukitaka umuone mbaya wako katika usingizi, basi swali rakaa sita. Sawa. Yaqra'u fi arrakati alula, katika rakaa zako sita hizi, raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, washamsi wa duhaha sab'a, utasoma washamsi wa duhaha mara saba. Tayib. Wa fi thania, katika raka ya pili, alfatihatu, utasoma alhamdu mara moja, wallaili, na suratul laili mara saba, kisha utatoa salamu. Ina maana rakaa sita hizi utaziswali rakaa mbili mbili, sawa? Utaziswali rakaa mbili mbili. Kwa rakaa sita hizi utaswali rakaa mbili mbili, utatoa salamu mpaka zitime sita. Nia utanuia salatul haja. Tayib, nia utanuia salatul haja. Kwa rakaa sita hizi utaswali rakaa mbili, utatoa salamu, kisha utaswali rakaa zingine mbili, utatoa salamu, zinakuwa nne. Kisha utaswali rakaa zako mbili, utatoa salamu, zinakuwa rakaa sita. Kwa katika rakaa mbili za mwanzo utasoma alhamdu mara moja na washamsi wa duhaha mara saba, raka ya kwanza, na raka ya pili utasoma alhamdu mara moja na wallaili idha yaghsha mara saba. Tayib, kisha unakaa tahiyatu, raka ya pili utatoa salamu. Wa fi thalitha, ima raka ya tatu, suratul Fatiha, utasoma suratul Fatiha alhamdu mara moja, wadhuha na suratul Duha mara saba. Wa fi rabia, na katika raka ya nne utasoma alhamdu mara moja wa alam nashrah mara saba. Kwa raka zako nne hizo utakuwa umemaliza, zitabaki rakaa mbili. Wa fil khamisa, ama katika raka ya tano utasoma al-Fatiha alhamdu mara moja wa suratul Qadri sab'a mara saba, yani inna anzalnahu mara saba. Wa fi sadisa, na katika raka ya sita utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafiruna mara saba. Sawa, utasoma rakaa mbili mbili hizo mpaka zitimie rakaa sita. Ukimaliza kusali rakaa sita zako hizo, sawa, wakati wa usiku kabla ya kulala, anasema fa idha faragha minas salati, utakapomaliza kuswali swala hiyo, sawa, utakapomaliza kuswali swala hiyo, anasema Athna ala Allahi taala, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa ukimaliza kuswali rakaa sita hizo, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma yaqulu, kisha ukimaliza kumshukuru Allah, soma dua hii. Ukimaliza kuswali rakaa sita hizo, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha soma dua hii. Dua inasema hivi: Allahumma rabbi Ibrahim wa rabbi Musa wa rabbi Ishaqa wa rabbi Yaqub wa rabbi Jibrail wa Mikail wa Israfil wa Azrail munzil at-Taurat wal Injil waz-Zabur wal Furqan al-Azim arini fi manami lailat ma anta a'lam bihi minni. Utasoma dua hiyo inshallah. Ukifanya hivyo, fa innahu yarahu, hakika Mwenyezi Mungu atakuonesha mbaya wako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narudia tena dua. Dua inasema hivi: Allahumma rabbi Ibrahim wa rabbi Musa wa rabbi Ishaqa wa rabbi Yaqub wa rabbi Jibrail wa Mikail wa Israfil wa Azrail munzil at-Taurata wal Injil waz-Zabur wal Furqan al-Azim arini fi manami lailat ma anta alam bihi minni fa innahu yara biidhnillahi taala. Utaonyeshwa mbaya wako kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukitaka kumuona mbaya wako katika ndoto, katika usingizi, basi fanya hivyo inshallah, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Na ukipata hii basi share kwa mwenzako, umpe na mwenzako ili na yeye apate faida kubwa kama hiyo. Kisha kwa mtu yoyote akitaka kumuona mtu mbaya wake katika usingizi, basi aswali rakaa sita hizi na asome dua hii kabla ya kulala, yani baada ya kumaliza tu kusali rakaa sita hizo. Tumwombe Allah tufanyie wepesi na tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.